Karibu tuzitazame habari za michezo, mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na ambazo zinaendelea kutrend kila siku. E bana, unaambiwa CAS wameshakwisha kutuma taarifa kunako shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF. CAS wameshakwisha kutuma taarifa yao rasmi, na hapa sasa ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa. E bana, ni taarifa gani hiyo ambayo imetumwa na CAF au ni maagizo gani walioyapata CAF kutoka CAS? E bana, nikusihi kwamba endelea kubaki nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video kama ndo huja subscribe, lakini kama umeshakwisha kusubscribe ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unatia comment yako hapo, drop comment kunako comment section, alafu tutakuja kukutana nazo kuhakikisha kwamba tunapatana kwa uzuri kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media. Lakini kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupita na taarifa nyingi, ili sasa usiendelee kupita na taarifa zetu ambazo zinakujia kila siku. Hakikisha unafanya hivyo, unabonyeza tu maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Kwa kufanya hivyo kutakufanyia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na utazitazama ukiwa sehemu yoyote. E bana, CAS wameshakwisha kutuma maelekezo nini cha kufanya kunako dabi iliyoahirishwa ya Kariakoo. Tunazungumzia mchezo namba 184 uliokuwa unaokutanisha Young Africans ukiwakutanisha na Simba Sports Club siku ya tarehe 8 mwezi Machi. Moja kati ya game kubwa ambayo ilikuwa imesubiriwa na haikufanikiwa kuchezwa ni hii hapo. Basi yaliyotokea yakatokea mpaka CAS, mpaka Young Africans walivyoamua kupeleka madai yao CAS, na hivi leo bwana, mahakama ya usuluhishi wa masuala ya michezo duniani CAS wamekwisha kutoa maagizo kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinasubiriwa kutolewa uamuzi. Ikumbuke katika siku za hivi karibuni CAS waliweza kutuma email kunako sekta tatu kwa maana ya TFF, bodi ya ligi na Simba Sports Club, ndo watu ambao walikuwa wanalalamikiwa katika madai ya Young Africans huko CAS. Basi CAS wakatuma email kuhusiana na hicho kinachoendelea na wakawadimandi waandike wajibu mashtaka ambayo walikuwa wanashtakiwa nayo ndani ya siku 10, lakini unaambiwa siku 10 zimeshakwisha kutamatika na hakuna chochote kilichofanyika. Hasa CAS wameamua kulivalia njuga jambo hili ili kuhakikisha suluhu ya jambo hili inapatikana. Hapo awali rais wa TFF na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto walinukuliwa wakizungumza vitu ambavyo kidogo vilileta sintofahamu na vikawachochea mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans kuendelea kukomandi kwamba bodi hiyo wajihuzuru kwa sababu hawawezi kutoa maamuzi kutokana na kwamba ishu hii imetokea toka Machi 8, takriban mwezi mzima umeshakwisha kupita sasa tokea jambo hili litokee, lakini unaambiwa kwamba wametoa statement yoyote wala bodi ya masaa 72 imefanya vikao mara kadhaa, lakini hawajatoka nje kuzungumza kitu chochote. Badala yake wamekaa kimya mpaka Young Africans waliotumia barua ya kudimandi kupewa pointi 3 ambazo zilikuwa zinahitajika katika mchezo huu kutokana na kwamba Simba waliingia mtini, hawakucheza dabi hiyo kutokana na kilichodaiwa kwamba wamefanyiwa vurugu na walinzi wa klabu ya Young Africans kwa maana ya makomando ambao waliwafanyia vurugu kunako siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 ambapo Simba Sports Club walihitaji kwenda kufanya mazoezi kunako uwanja wa Benjamin. Meneja wa uwanja huo aliweza kuwazuia kutokana na kwamba hakuwa na taarifa kama Simba Sports Club wanakwenda kufanya mazoezi. Nikumbuke kwamba hiki kitu mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wamekuwa wakienda katika uwanja wa Benjamin kumtaka meneja huyo ambaye anasimamia uwanja wa Benjamin ajihuzuru, atoke kwenye madaraka kutokana na kwamba kuna vitu anawazuia kufanya wanachama hao wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini tukiachana na hilo sasa, hili ambalo limewafanya leo TFF na bodi ya ligi kupokea Maelekezo kutoka CAS ni kuhusiana na kutofata sheria na kanuni katika mchezo namba 184 ambao uliahirishwa pasina kufata utaratibu na sheria ambazo zimewekwa na FIFA ambazo wao walistahili tu kuzitekeleza, kutokana na pia wao wana sheria zao za TFF ambazo wamejiwekea na ambazo zilitakiwa kusimamiwa na bodi ya ligi, lakini hawakufanya hivyo na badala yake wakaamua kuahirisha mchezo huo pasina kufuata sheria, pasina kuangalia hasara zilizotumika. Lakini pia Young Africans walidai kwamba kuna gharama ambazo wametumia katika kuandaa mchezo huo, kwa sababu wao kama wenyeji basi TFF pia TFF na bodi ya ligi hawajatoka kusema kwamba hizo gharama watazirudisha vipi au watazifidia kwa namna ipi, kutokana na kwamba pia hawajatoa statement yoyote kutokea hapo mpaka sasa hivi. Ikumbuke mpaka sasa ligi kuu Tanzania bara inaendelea kwa michezo ambayo mpaka sasa inaendelea kuchezwa na Young Africans amebakisha michezo 6 kunako ratiba yake, ikiwemo na hiyo mechi ya Simba ambayo iliahirishwa mpaka sasa ni 50-50, hatujui kama ichezwa au haitachezwa kutokana na kwamba pia CAS kuna jambo ambalo wamewataka TFF mara moja walifanya. Tofauti na hivyo lungu zito litapita. Ikumbuke kwamba CAS bwana waliweza kuwapa option TFF kwamba kama wataweza kuisimamia hii kesi na wataweza kuzungumzia wakamaliza migogoro yote iliyopo katikati ya hii mechi, katikati ya hivi vilabu viwili na ambavyo vilipelekea kuahirishwa kwa mechi hiyo, basi wafanye mara moja na suluhu ipatikane. Lakini kutokana na sababu ambazo zilitolewa na TFF na bodi ya ligi kutokana na kwamba mchezo huo uliahirishwa kwa sababu ambazo zilitajwa ni za kiusalama na sababu za viashiria vya rushwa, basi mamlaka ambazo zinasimamia masuala ya rushwa ni TAKUKURU ambayo katika sheria za FIFA serikali hairuhusu kuingiliana na masuala haya. Kwa hiyo pia inawawia vigumu kutokana na kwamba vitu kama hivi haviwezi vikachangamana, haviwezi vikachanganyikana. Kwa hiyo inatakiwa watoe maamuzi wao kama bodi ya ligi, lakini kutokana na statement alizokuwa anatoa mwenyekiti wa bodi ya ligi, tunamzungumzia Steven Mngoto, aliweza kusema kama endapo kama bodi watashindwa kutoa maamuzi juu ya hiki ambacho kilikuwa hichi ambacho kinaendelea kwa sasa, basi serikali wataishirikisha serikali ili waweze kusaidia kupatikana kwa suluhu ya jambo hili. Tukirejea tarehe 27 Machi, vikao vilikalika chini ya Wizara ya Michezo, lakini pia hapo hapo FIFA wakatuma wawakilishi wao kuja nchini. Endapo kama serikali wataweza kutoa maamuzi juu ya jambo hili, basi lungu lingeweza kupita na kufungiwa kabisa michezo ya kujihusisha na michezo wowote wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Kwa hiyo mpaka kwa nukta hiyo pia hata wao wakakaa kimya, hawakutoa statement yoyote kutokana na hicho ambacho kilikwenda kujadiliwa. Badala yake wao wakawa wanasema kwamba walikutana ili kujadiliana kuhusu kukua kwa soka la Tanzania na vitu gani ambavyo vinatakiwa viboreshwe, vijengwe viwanja vikubwa ambavyo vitahitaji kulisongesha mbele soka la Tanzania. Lakini kimsingi ni kwamba wawakilishi wa FIFA waliweza kutumwa nchini si tu kwa sababu ya sakata la Simba na Yanga, bali ni kwa sakata pia la kiongozi mmoja ambaye anatajwa kupanga matokeo kwa timu yake. Yaani timu inavyokutana na timu zingine pinzani, basi kiongozi huyu amekuwa akifanya kila njia ili kuhakikisha kwamba matokeo yanapangwa na yeye anashinda. Basi hao wawakilishi pia kutoka FIFA wamekuja kwa namna hiyo, kwa kesi hiyo ambayo pia inatajwa kwamba wawakilishi hao wa FIFA wamekuja kufanya huo uchunguzi ili kujua ni nini kinachoendelea kutokana na hicho ambacho kinatajwa kwamba kinafanyika katika upangaji wa matokeo. Bana, CAS wamewataka sasa TFF na bodi ya ligi wamalize mgogoro huu uliopo haraka iwezekanavyo, ungali bado ratiba ya ligi kuu haija Tamatika, haijafikia mwisho. Ukiitoa mechi ya Simba na Yanga ambayo imeahirishwa, basi Young Africans atakuwa amebakisha mechi nne tu kunako ratiba yake ya mechi zilizobaki kunako ligi kuu.